Siku ya tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021, aliyekuwa makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitutangazia wananchi wote juu ya taarifa za msiba mzito. Taarifa hizo za msiba zilielezea chanzo cha tatizo lililomkumba rais wetu na hatimaye kupoteza maisha. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamo wa Rais kwa wakati ule alitoa taarifa vile vile juu ya suala zima la siku za maombolezo, na alieleza kwamba taifa litakuwa kwenye maombolezo, na hata leo hii ameeleza kuwa taifa litakuwa kwenye maombolezo ya siku 21. Taarifa hizo zote zikiwa ni sehemu ya ishara ya kuonyesha kwamba wote kwa pamoja wananchi wa Tanzania tunaungana na viongozi wetu wote, tunaungana na familia ya marehemu kuweza kuomboleza msiba huo. Kwanza nitumie nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ninampa pole kutokana na msiba mzito. Ni msiba ambao wote hatukufikiria. Ni pigo la taifa letu, lakini kwa kuwa maisha ni lazima yasonge, tunamtakia kila laheri aweze kutuongoza vyema katika taifa hili. Kutokana na yote hayo, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na viongozi wote, ninatumia nafasi hii kumpa pole yeye binafsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa Mheshimiwa Rais, mama wa Mheshimiwa Rais, watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa kupoteza mzazi wao mpendwa, na kwa upande wa Mheshimiwa Rais kwa kupoteza kiongozi wetu mpendwa. Wote tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi.